Na serikali imetoa ufafanuzi wa bajeti yake kwa mwaka wa fedha wa 2014/2015 pamoja na makusanyo ya fedha kwa robo ya mwaka huu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 3 zimekusanywa hadi sasa.
Kamishna wa bajeti John Cheyo amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kwamba bajeti ya serikali ambayo vyanzo vyake vinatokana na mapato ya ndani ambayo ni kodi inayokusanywa na mamlaka ya mapato TRA pamoja na mapato ya wizara mbalimbali kama vile Wizara ya Utalii, Madini na Viwanda hutumika kadri inavyopatikana. Amesema serikali ina wajibu wa kuhakikisha watumishi wake wanalipwa mishahara yao kila mwezi pamoja na kutoa huduma mbalimbali zinazohitaji fedha pamoja na kuweka hesabu za matumizi kila mwezi.
Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni ratiba ya serikali kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali kusudi wananchi wake waweze kuelewa kwamba ni kitu gani kinaendelea katika serikali.
Aidha, amekanusha uvumi kuwa serikali iliyomaliza muda wake imekomba hazina, kwamba taarifa hizo si sahihi, kwani serikali hadi sasa inaweza kugharimia matumizi mbalimbali, huku kamishna msaidizi Emmanuel Tutuba akifafanua mwongozo wa kuandaa bajeti ambayo inawashirikisha wadau mbalimbali na wawakilishi kutoka sekretarieti ya mikoa kabla ya kupelekwa bungeni.
Hela kwenye mfuko mkuu wa serikali ni kitu ambacho hakiwezekani. Halafu kama kweli amekomba hela kwenye mfuko mkuu wa serikali, hivi msingesikia habari ya watumishi wa serikali kwamba wameshindwa kulipa mshahara? Mngesikia maandamano eh? Eh? Halafu kama amekomba, hivi kweli tungefanya huu uchaguzi ambao tumeufanya kwa hela zetu wenyewe?
Lakini pia tunakuwa na wawakilishi kutoka sekretarieti za mikoa. Kwa hiyo wote hao sasa wanakuwa wanaleta mawazo, tunaainisha vile vipaumbele. Baada ya hapo tunaunganisha pamoja, tunapata mwongozo mmoja ambao tunaita ni mwongozo wa utayarishaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka unaofuata.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.